Sema Allahumma ighfirli, Allah nifutie madhambi yangu. Mtume akasema ikiwa ataomba dua yake itakubaliwa, shida zake. Na akiamka kusali, basi akiomba sala yake inakubaliwa. Ndugu zangu, chukueni uradi sahihi huo kutoka katika Sahihi Bukhari. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Tumeelewana jamani? Uradi tuushike huo. Kiamka usiku, angalia, Mtume hakuweka sharti ya kutawadha wala akasema tu kama akiamka akaswali. Maana yake kuamka kuswali pale raka mbili sio lazima, pale pale tu mshtuko usingizini, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma ighfirli. Kama huwezi kusema Kiarabu utasema Allah nifutie madhambi yangu, kisha unasema ya Rabbi, nakuomba na shida hii, nakuomba na shida hii, nakuomba na shida hii, kwa baraka ya maneno mtume wako aliyoyasema, ambaye kila anachosema ni ukweli. Ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi nakuomba nisaidie hili hili. Ukitaka unalala, ukitaka unaamka usali.